Na dadangu Sheila kwa taarifa hiyo, na tunatumai kwamba haki watapewa wale waathiriwa wa shambulizi la mwaka 1998. Haya, hali kadhalika ni kwamba wachimba mawe watatu wameaga dunia huku mmoja akikimbizwa hospitalini kupata matibabu ya dharura baada ya ardhi waliokuwa wakichimba kuporomoka juu yao katika eneo la Kimuri, kaunti ndogo ya Mwea Mashariki huko Kirinyaga. Na akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo hilo James Mutua amesema kwamba polisi na wakazi wamejaribu kuwaokoa waathirika waliozikwa, ila mmoja tu ndio aliweza kuokolewa. Amesema kuwa wawili ni wanaume huku mmoja akiwa mwanamke. Uchunguzi umeanzishwa katika kisa hicho cha leo mchana, huku mili ya wafu ikipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kerugoya.
Hii kware tunakuja kuifanya kazi juu ya mahitaji metu, na ni sio kware mbaya, ni vile kwa hii mchanga tumeacha juu, kuna ingine iko na mchanga, yani kama iko na king'enyo, hii inaitwa king'enyo. Sasa hiyo wakati watu waliingia au waliingia wakiwa wamechelewa, juu waliingia saa 5 na hii maneno ikafanyika saa 6.
Tukitolewa hapa, kwa mfano sahii kumepata hii accident, tutaenda kufanya kazi wapi? Kitu tunaomba serikali tuangalie, tusifunge hapa.
Yeah. Enda hivi sasa, wakati mafundi walikuwa wanatoa mawe kule juu kukaanguka, sasa wakagongwa na watatu wakaaga.
Ile hii kware ya Kimuri, mahali watu wanachimba mawe hii ya ujenzi na kupiga kokoto. Kuna watu ime collapse ikaanguka, watu wanne wakaangukiwa ndani. Tumeweza kutoa mtu mmoja tukampeleka hospitali Kimbimbi Sub County Hospital.
Kisa cha kusikitisha kweli kweli. Inshallah watapata.